Huu mwaka bwana umekuwa na sherehe nyingi sana ikiwemo ya Wolper, Nandy, Nisha, Baby Madaha na watu wengine kibao. Sasa leo nikasema hebu tupitie kwa mwaka mzima kuna wale ambao waliweza kuvunja makabati afu wakayavunja tena, yani walipendeza kwenye shughuli za watu. Nikasema hebu tupitie na tuweze kuwajua kwa shughuli zote zilizofanyika ni kina nani ambao wameweza kuingia katika top 3 ya wageni, halafu na namba 2 za mwanzo zitashikiliwa na wale ambao waliweza kukua mabibi harusi ama wenye sherehe waliopendeza zaidi. So Mobetto katika moja kati ya sherehe za Wolper aliweza kuvaa hivi na alipendeza sana. Mobetto ana shape mnajua. Kwa hiyo aliweza kujijulia avae kitu gani ama gauni yake iweje na kuzuia kakitambi ambako anacho. Hamisa ana kakitambi jamani, japo ni kadogo sana. Kwa hiyo akaamua kuweka hayo marinda hapo tumboni. Ni wajanja hawa watu wenye wanafanya designing hawa. Anahakikisha hujui kama ana kitambi, na hii ni kitu ambayo ilimsaidia pia kuweza kupendeza katika sherehe ya single ya Wolper ambayo aliweza kuifanya kabla ya send off pamoja na harusi yake. Kwa hiyo Hamisa ameweza kushika nafasi ya 5 kati ya watu ama wageni waliko ambao waliweza kupendeza sana katika sherehe za mwaka huu, yani inamaanisha mwaka mzima. Wema Isaac Sepetu ndiye ameshika namba 4 kati ya wale wageni wote ambao walipendeza zaidi katika sherehe za mwaka huu hapa 2022, na huyu alikuwa ni mgeni wa harusi ya Jacqueline Wolper, aliweza kuvaa vazi hili hapa na of course alipendeza maana liko unique. Umeona hayo manyoya. Mimi sijui kama kuna mtu ambaye ameshawahi kuonekana na gauni la design hii akiwa kama ni mgeni mwalikwa katika sherehe, lakini Wema aliweza kutilia hiyo, lakini pia akatupia pochi yake fulani vya gold ambayo iliweza kurandana na urembo ambao uko kwenye nguo yake. Wema huwaga anapendeza na nguo nyingi sana, na pia aliamua kwenda kubadilisha umbo lake na kujikondesha ili azidi kupendeza zaidi endapo atavaa nguo hasa hizi ambazo zinamchonga ama kumchora mwili wake, na of course amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika hili swala kwa sababu ni anapendeza mpaka anapendeza tena, nyi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo Wema kama Wema kwa mwaka 2022 akiwa kama mgeni mwalikwa aliweza kupendeza sana katika hii harusi ya dada yetu Jacqueline Wolper, japokuwa nyingine hakuhudhuria, na nafikiri alikuwa ana invest katika hizi nguo, makeup, nywele za harusi, kwa sababu kusema uhudhurie sherehe zote hiyo hela unatoa wapi? Huyu sio tajiri kama Nicole bwana. Nicole yeye ameweza kuhudhuria sherehe kibao na ameandaa nguo tofauti tofauti. Yani kiufupi ni kwamba alitumia a lot of money kuandaa hizo nguo, kuandaa makeup, mawigi and everything, lakini kwa dada yetu akaona isiwe tabu bwana. Yani ni kujipatia shida miaka. Akaamua kuandaa nguo yake hiyo moja na akapendeza kweli kweli. Kwa hiyo Wema ameweza kushika nafasi ya 4 kati ya nafasi 5 ambazo wageni walikuwa pamoja na mabiharusi ambao walipendeza zaidi mwaka huu. Alright, lakini pia tunaye Nicole mwenyewe sasa, mama la mama mwenye shughuli zake mjini, tajiri, kibosile, bilionea, maana anamiliki jumba lenye thamani ya shilingi bilioni 1. Sasa huyu kwani tusimweke katika kundi la matajiri bana? Though hatujui vyanzo vya mapato yake ni vipi, lakini tunachojua ni kwamba Nicole ana hela. Kwa hiyo hili ni vazi ambalo Nicole aliweza kulivaa katika harusi ya Jacqueline Wolper na alipendeza sana. Lakini hili sio kali sana na ameshika nafasi ya 3 pia ukumbuke, kwa sababu pia alivaa mavazi tofauti tofauti katika sherehe za dada yetu Jacqueline Wolper, na hili likiwa ni vazi la 3 kama si la 4 katika sherehe zake, maana huyu aliweza kuhudhuria sherehe nyingi sana za dada yetu kutokana na kwamba huyu anajiweza bana. Unamuonaje kwanza? Yeye anajiweza. Hii hapa ilikuwa ni siku ya send off ambapo sare ilikuwa ni kitambaa fulani vichekundu ambacho kina maandishi, lakini Nicole akatumia ubunifu kama sio designer wake, akaamua kumwekea hiyo lesi nyeusi ya nje ambayo ilifanya aonekane kuwa amependeza zaidi. Lakini sare ambayo ilikuwepo siku hiyo ilikuwa ni hiki kitambaa ambacho unaona hakina wavu wa nje, lakini akaamua kukipendezesha mpaka kikapata muonekano huu hapa, kitu ambacho wageni walikuwa wengi sana hawakuwa na ubunifu wa design hii. Kwa hiyo hii ilimfanya Nicole kuweza kung'aa kweli kweli kuliko wageni waalikwa wengine wote katika hii send off ya mwanadada Jacqueline Wolper ambayo iliweza kufanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Nicole ndiye alikuwa mtu wake wa karibu kweli kweli katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Yani Nicole alikuwa yuko Bennett sana na Wolper, alimsaidia mno japokuwa sio rafiki yake wa karibu, lakini Wolper mwenyewe anasema kwamba hizi sherehe zimempa marafiki wapya na zimempa pia maadui wapya, kwa sababu kuna watu tayari hayuko nao sawa kisa sherehe, lakini pia amepata marafiki wapya matajiri. Unajua siku hizi bana, ukiwa tu tajiri unatafuta rafiki yoyote yule ambaye unamtaka na unakuwa naye.
So tajiri hapa alikuwa anaelekea zake mwenyewe ukumbini, lakini yuko na watu ambao watahakikisha kwamba vazi lake linakaa vizuri, asijikwae, maana nguo ilikuwa imemng'ang'ania kiasi kwamba ukikaa vibaya unaweza hata ikatatuka, kwa sababu kama mnavyoona umbo lake ni hatari kweli kweli, amebarikiwa. Sasa sijui amebarikiwa ama amejibariki, hajawahi kuclear hiyo, japo sisi tunajua kwamba amefanya surgery, lakini mwenyewe waga hakubali. Kwa hiyo mkae mkijua tu kwamba Nicole ndio shoga yake mpya, mwanadada Wolper. Mnaona perfume hizo wanazompulizia ni za hela nyingi kweli kweli, kwa sababu huyu mtoto mwenye umri wa miaka 29 bwana ni tajiri. Kwa hiyo vitu vyake vyote ambavyo anavitumia pia ni expensive. So Wolper bana akaona hapo kweli amefika kama mama naye. Namba 2 imeshikiliwa na bibi harusi wetu Jacqueline Wolper. Ameweza kushika namba 2 kwa sababu alijitahidi sana kuwekeza katika swala zima la kuvaa na kupendeza. Kama ambavyo unaona kuna nguo tofauti tofauti alizivaa wakati wa sherehe yake. Hii ni moja kati ya nguo ambazo alizivaa kwa ajili ya sherehe ya kupokelea shera, lakini pia kuna nguo nyingine alizivaa kwa ajili ya vitu vingine. Hii okay, hapo alikuwa tayari ameshamalizana na masuala ya harusi. Sasa nataka nikuoneshe baadhi ya nguo. Kuna hii hapa alivaa siku ya birthday baada ya sherehe zake. Yaani Wolper bwana kwenye swala la nguo mwambii kitu. Ni mtu ambaye anapenda sana kupendeza. So huu mwaka ulikuwa ni wa kwake kwa sababu sherehe zake zote alikuwa anahakikisha anapendeza. Then hii hapa akavaa siku ya send off yake, japokuwa watu walikuwa wanasema gauni jeusi na nini, lakini of course nyinyi wenyewe mmeona kwamba amevaa nguo nyingi sana mpaka sasa akaishiwa rangi nyingine za kuweza kuvaa akapendeza zaidi. So akaona awe unique, akaamua kuvaa zake gauni jeusi. Lakini pia alivaa gauni hii hapa ya pinki ambayo alitaka kumechisha kidogo na wageni waalikwa, ila wageni waalikwa ambao wako special alivaa meupe ya design hiyo hapo, kama ambavyo mnaweza kuona hapa walipendeza sana. Yani walikuwa na muonekano mzuri wa kufanana, sijui ndo mermaid hao, I don't know, lakini ukweli ni kwamba Wolper alipendeza sana. Nguo ni nyingi na alipendeza. Lakini pia gauni lake la harusi lilikuwa na veil ndefu sana hiyo ya kwenda nyuma, alafu lilikuwa limemwaga. Maana tushazoea kuona kukiwa na kitambaa kikubwa kama hiki cha kumwaga, basi hilo dubwana la nyuma huko linakuwaga dogo tu, watu wanataka kupunguza budget. Lakini Wolper hakutaka kuangalia masuala ya budget, japokuwa ni Mchaga, lakini kwenye swala la kupendeza hakutaka masihara kabisa, na ukumbini akavaa gauni nyingine. Yani sijui mtamwambia nini, yani sijui nini mtasema kwamba Wolper hajapendeza kwa sababu gani. So aliweza kupendeza yeye pamoja na wageni wake waalikwa kama ambavyo unaweza kuona, na sherehe ilikuwa pambe, sherehe ilikuwa ilifana kweli kweli, mnaweza mkaona hilo gauni lilivyokuwa zuri. Kwa hiyo Wolper sio muuzaji wa mashera kusema labda amechukua tu dukani kwake, no. Haya ni magauni ambayo Wolper aliyatafuta. Na hii okay, kuna hilo gauni la blue ambalo alilivaa kwenye sherehe yake nyingine. Ilikuwa ni sherehe ya nini? Maana Wolper naye amefanya sherehe nyingi. Yaani amefanya sherehe nyingi. Haya, hilo nalo alilivaa wapi? Hii ndio maana ameshika nafasi ya pili, kwa sababu pamoja na kuvaa nguo zote hizi, pamoja na kuvaa na kubadili nguo zote hizo, lakini haikuwezekana kabisa kufikia vibe la harusi ya Nandy kuanzia kwenye kupendeza mpaka kwenye sherehe, kwa sababu alipania sana Wolper na alikuwa anataka kufunika sherehe zote zilizowahi kutangulia, lakini ya Nandy imebaki kuwa juu, ya Nandy imebaki kuwa namba 1, na hata maoni ya watu wengi pia yana suggest hivyo kwamba Nandy ndio alikuwa bibi harusi bora wa mwaka 2022. Kwa hiyo hiyo itabaki hivyo, acha ibaki hivyo, kwa sababu hata gauni la Nandy liko unique. Pengine hii ni kwa sababu anauza mashera, kwa hiyo imekuwa ni rahisi yeye kuweza kuona shera nzuri zaidi, shera ambalo liko unique zaidi, kama ambavyo mnaweza kuona. Alipendeza, alikuwa na ujauzito wake, lakini bado sura yake pamoja na kututumka, lakini alipendeza. Sijui mnanielewa. Tofauti na wengine ambao wao sura hazikututumka, walikuwa vizuri lakini hawajamfikia Nandy. Na yeye pia aliweza kubadili nguo kadha wa kadha, ikiwemo hii hapa. Hii ilikuwa ni nguo kwa ajili ya kwenda kulembewa, mnajua zile mnakaa na mamaid wako. Then hii ilikuwa ni kwa ajili ya party huko ukumbini. Kama nyinyi ambavyo mnavaa vinguo vyenu, na yeye pia aliamua kuvaa kinguo chake hiki cha usiku cha kuendea kwenye party. Nguo yake ya kwenda kurembewa na mamaid wake kufanya photoshoot kidogo ilikuwa ni hiyo, ambayo pia ni nzuri kweli kweli. Nguo zote ambazo aliweza Kuzivaa Nandy zilikuwa zimedamshi kweli kweli. Hii ni nguo karibia ya 4 hapa na kuonesha, na yenyewe pia ilikuwa ni pambe sana. Na baada ya muda tuliona kuna biharusi mwingine aliweza kuvaa nguo ya design hii, so Nandy aliweza kuinspire watu wengine kuvaa nguo za design ambayo alivaa yeye. Of course Nandy ana damu ya nguo, na ndio maana mara nyingi amekuwa akivaa nguo basi anapendeza tu. Yani yeye japokuwa na umbo la Kichaga lakini nguo nyingi zinampendeza. Hii ilikuwa ni siku ya kitchen party yake na aliweza kuvaa gauni lake jekundu na hicho kiua chake hapo kichwani, alipendeza kiukweli. Kwa nini tusimpe sifa zake bwana? Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Of course Nandy ameweza kushika namba 1 kati ya wale watu waliopendeza zaidi katika harusi, wageni waalikwa pamoja na mabi harusi wa mwaka 2022. Tukiwa tumebakiza siku chache kabisa kuweza kufunga mwaka na kuingia mwaka 2023, basi harusi pamoja na sherehe ambazo zimeweza kuhappen mwaka huu hapa 2022, Nandy ndio ameibuka kidedea. Hakuna mtu ambaye aliweza kuvunja rekodi ya Nandy. Hii hapa ilikuwa ni siku ya engagement yake, lakini napo pia alipendeza zaidi. Sasa mwakani tuna sherehe ya Raya, mtoto wa Mama Kimbo ambaye ataolewa na Billnass, na kwa lile trailer ambalo ametuonesha ile nguo nzuri vile alivyoivaa siku ya uchumba, basi tunaamini kabisa tutakuja kuona makubwa kweli kweli. Yes, tutakuja kupata vitu vikubwa huko mbele na pengine atakuwa ni biharusi ambaye atapendeza kumzidi Nandy. Acha tuendelee kusubiri tuweze kuona ni nani atakuja kuvunja record ya Nandy. Tukutane tena next time. Bye bye.